Baba Levo ni moja ya watu ambao sasa hivi tunafahamu kwamba ni team WCB damu to damu, yani huwezi kumwambia kitu kuhusiana na WCB, na tumeona mara kadhaa Baba Levo amekuwa akitoa support kwa wasanii wote ambao wapo kwenye lebo ya WCB, na muda mwingi sana amekuwa akimsifia Diamond Platnumz, lakini hata pia wasanii wengine wanapofanya kitu kizuri kutokea pale WCB, Baba Levo amekuwa akionyesha support kwa namna moja ama nyingine. Sasa siku ya jana Mbosso alikuwa na show yake ambayo ilikuwa inafanyika kule Masaki. Sasa Baba Levo ni moja ya watu ambao waliweza kushiriki kwenye hiyo show ama kwenda kutoa tu ushirikiano kwa namna moja ama nyingine kwa ajili tu ya support, kwa sababu ni mtu wake wa karibu, ni mtu ambaye yupo pale WCB. Mbosso ni msanii ambaye anafanya vizuri kwa hivi sasa, kwa hiyo Baba Levo alikuwepo pale na baadhi ya watu wengine, familia ya WCB ilikuwepo pale wakimsupport Mbosso kwa kitu ambacho ameweza kukifanya siku ya jana. Sasa leo kwenye pitapita zangu niliweza kupita kwenye ukurasa wa Baba Levo, nilikuwa nataka nifahamu labda kuna chochote ambacho ameweza kuposti ama kumsifia Mbosso kutokana na show ya jana ambayo Mbosso aliweza kuifanya kule Masaki. Sasa kitu ambacho nilikutana nacho ndo kitu ambacho kimeweza kunipa mshtuko kidogo na kujiuliza maswali mengi sana, why ni na nini kimeweza kutokea, kwa sababu kitu ambacho Baba Levo amekiandika sio kitu cha kawaida haswa. Baba Levo kwanza aliposti picha ambayo inamuonesha yeye akiwa kwenye hiyo show ya Mbosso, then aliambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: Mungu alinipa upendo kwenye moyo wangu, akaweka vimoji vya mshangao. Japo kuwa jana Mbosso alijaribu kunidhalilisha, ila Mungu ana nguvu kuliko Mbosso. Na mimi naamini Mbosso ni msanii maskini sana, anahitaji msaada kuliko mimi. Naomba Diamond usiingilie hii vita. Then akamalizia na vimoji vya kiulizo. Sasa huu ni ujumbe ambao Baba Levo aliweza kuandika na kusema kwamba siku ya jana Mbosso ameweza kumdhalilisha, na anasema kwamba yeye amepewa upendo kwenye moyo wake, na japokuwa jana Mbosso alijaribu kunidhalilisha, ila Mungu ana nguvu kuliko Mbosso. Umeona kitu ambacho Baba Levo ameweza kukiandika, anasema kwamba yeye amepewa upendo, na ndio maana kwamba mara nyingi ama mara kadhaa tumemshuhudia akionyesha love kwa wasanii ambao wako WCB na baadhi ya wasanii wengine, kwa sababu ndio Mwenyezi Mungu amempa huo moyo wa upendo na amekuwa akitoa upendo kwa kila mtu ambaye yeye anahisi kwamba ana maslahi kwake kwa namna moja ama nyingine, ila anasikitika na kutoa simanzi na anaonesha simanzi hapa, anasema kwamba Mbosso alijaribu kunidhalilisha, ila Mungu ana nguvu kuliko Mbosso. Sasa sielewi ni kitu gani ambacho Mbosso alikifanya ambacho kwake Baba Levo kimekuwa kitu ambacho sio kitu cha kawaida, na yeye pia ameona kwamba Mbosso alikuwa anatamani kumdhalilisha, ila Mwenyezi Mungu ameweza kulisaidia hili na kusema kwamba Mungu ana nguvu kuliko Mbosso, ila na akazidi kufunguka na kusema kwamba Mbosso ni msanii masikini kuliko yeye, kwa hiyo anatakiwa kusaidiwa. Lakini pia Baba Levo ameweza kusema kwamba Diamond asiweze kuingilia hii vita yake yeye pamoja na Mbosso Khan. Sasa hatuelewi ni nini ambacho kinachoendelea kati yake yeye na Mbosso Khan, ila nimemjaribu kumtafuta Baba Levo kwa njia ya simu, simu imekuwa ikiita kwa muda mrefu, imekuwa haipokelewi, lakini Mbosso pia naye simu yake imekuwa haipatikani. Sielewi watakuwa wamelala kwa sababu ya uchovu wa show ya jana ama wameamua tu kutopokea simu zangu. Sasa baada ya Baba Levo kuandika huo ujumbe na kuposti hizo picha ambazo zilizokuwa zikimuonesha yeye jana akiwa kwenye hilo tukio la Mbosso kwenye hiyo show ambayo ilifanyika huko Masaki, niliona baadhi ya watu walipita na kutoa comment zao kutokana tu na kile ambacho Baba Levo aliweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Huyo wa kwanza aliandika hivi, anasema kwani vipi tena jamani, alfajiri yote hii, then akaweka na vimoji vya kucheka. Huyu mwingine alikuja na kucomment akasema mtupumzishe hata kidogo jamani, da kila siku vita huku na kule. Huyu mwingine aliweka vimoji vya kucheka then akaandika da. Huyu mwingine niliona alipita akaandika hivi, au kamjaza Mama Ruby mimba tena, maana Mbosso kiboko, mkiacha wake zenu yeye anaenda kuwaliwaza, akaeka na kimoji cha kucheka. Huyu mwingine alitoa comment yake na kusema kwani vipi tena jamani, alfajiri yote hii, na hisi kwamba huyu ameweza kuirudia ile comment ya mwanzo. Huyu mwingine anasema kwamba aliweka vimoji vya kucheka afa akasema Iweje leo asubuhi hii yote? Hizi ni baadhi tu ya comment ambazo maraia waliweza kucomment kutokana tu na kile ambacho Baba Levo ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anamtupia shutuma msanii kutokea pale WCB anayejulikana kwa jina la Mbosso, na kusema kwamba jana Mbosso alitaka kumdhalilisha ila Mungu ana nguvu kuliko Mbosso, na akasema kwamba Diamond Platnumz asiingilie hii vita kati yake yeye pamoja na Mbosso Khan. Ila paka hivi sasa bado hatujafahamu ukweli wa mambo, nini ambacho kimemsababisha Bile Voba, mtaalamu wa manyumba, kuweza kuandika hiki ambacho ameweza kukiandika. Wewe msikizi wangu, unahisi kwamba ni nini ambacho kiliweza kutokea? Au kama wewe ambaye unanisikiliza ulikuwepo kwenye show ya jana, tujuze kupitia comment yako ni nini ambacho kiliweza kutokea kati ya watu wawili na kusababisha Baba Levo leo kuandika ujumbe mzito kidogo kuhusiana na Maromboso Mbosso Khan kutokea pale WCB. Dondosha comment yako kule YouTube, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, huko kote tunajulikana kama Bona TV, VVP Sun, King of Voice. Siku hizi wananiita mwanasheria on the MSC. Kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili, fanya kunifollow, mambo yawe bumper to bumper. Kunani kati ya Baba Levo na Mbosso Khan? Kesho pia na siku. Good day.